Hujawahi kusikia mke wangu sijui karudi kwao, mke wangu sijui kaniblock, mke wangu sijui kafuta picha, mke wangu sasa. Hapana, mimi ndio kijana maarufu ambaye ndoa yangu ni funzo kwa watu maarufu. Kwa hiyo hata hawa Mr. Right wakasema hapana, tunafanyaje swala la Mr. Right? Tunatengenezaje maisha mapya ya watu wanaingia kwenye ndoa bila kumhusisha kijana maarufu ambaye ametaradadi kwenye ndoa? Mimi ndio kijana ambaye nimetulia kwenye ndoa yangu. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya maisha. Kila mtu, wasanii wakubwa wadogo wananiuliza umewezaje kuishi na mke wako miaka 10 sasa? Wananiuliza
Labda Mwijaku, labda pengine kwa mtu ambaye anaweza kukuona anaweza akasema, ah, Mwijaku kuna vitu ambavyo labda wakati mwingine huwa anakorofishana na mke wake, vitu vinakuwa wanamaliza ndani ya nyumba na havileti public. Do you think kwamba Mwijaku kupitia Mr. Right utaleta vitu vya ndani ambavyo vinahusiana na mke wako kukwaruzana na vitu kama hivyo?
kabisa. Hilo ni la kweli. Kwanza nikwambie ni ukweli, kwa sababu kwenye ndoa lazima mavutano yapo, mvutano upo, kugombana kupo, hiyo sipingi. Lakini sisi tulijiwekea dhamiri kuwa mambo yetu tata tukigombana tutamaliza ndani ya ndoa. Ndoa inapata misukosuko nyingi kwa sababu kwenye ndoa watu wakigombana wanataka jamii ndio iwasaidie, kila mtu aonekane mwema. Lakini mimi na mke wangu tulichagua maisha ya ndoa kwa sababu sisi ndio tulichagua kuoana, basi matatizo yetu tutayasolve sisi. Kwa hiyo matatizo yapo, lakini tunayasolve sisi wenyewe ndani ya ndoa. Na kupitia Mr. Right nitakwenda kuwaonyesha changamoto tunazopitia vijana kwenye ndoa. Changamoto zipi? Watu kila siku wanasema simu, simu sio changamoto kwenye ndoa. Simu sio changamoto. Nitakawaletea changamoto za ukweli kwenye ndoa watu wazione.
Mwijaku, kuna siku moja uliwahi kupost clip moja kwenye Instagram, ukasema kwamba mke wako yani wewe kwamba unataka kutengeneza mazingira ya kumletea mdogo wake mtoto wako.
Mtoto wa pili.
Utaratibu ukoje?
Mtoto wa tatu, maana mimi sina watoto wawili.
Mtoto wa tatu.
Kuna mmoja nilimkataa na huyu Marichui. Kwa hiyo kumleta mtoto yeye uzazi wake kupata mtoto wa pili. Ndio nilikuwa natengeneza utaratibu najiandaa sasa pale. Kwa hiyo inshallah biidhnillah mwaka huu lolote linawezekana biidhnillah.
Kwa hiyo shemeji yetu ni mjamzito sasa hivi.
Sikusema hilo, mke wangu yuko very hataki asije akanivuruga. Mwenyewe ndo atakuja kuweka wazi. Mke wangu hataki kabisa mambo ya ndani kuweka wazi.
Marichu ameanza kufunga?
Marichui anafunga mashallah, nashukuru leo ni somo ya pili amefunga, na nimemwahidi mtoto wangu Marichui endapo atamaliza funga zote 30 nitampa shilingi milioni 2. Mama yake atachagua mweke kwenye account na nitawaita waandishi wa habari siku nitakomkabidhi. Na akifunga 15 nitampa shilingi milioni 1. Nimeahidi hiyo, na siku zote sasa hivi naamka naye alfajiri tunakula daku, anarudi analala na anafanya vizuri shuleni na anafunga. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uzazi mzuri, uzazi una hofu ya Mungu. Mtoto wangu anaamka asubuhi, baba njoo tule daku. Wallahi ni jambo jema kupata mtoto anasimama kwenye misingi ya dini. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu amenitendea wema mimi, sijui cha kumlipa kitu gani zaidi ya kufanya maghfira na kuomba wafu kwa vijana wengine, kumrudia Mwenyezi Mungu. Wallahi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, na wahusieni, kaeni karibu na familia zenu, futuru na familia yako. Sio wewe kuta unaalikwa tu kwenye sehemu na kwenda, una uwezo wa kula, unaalikwa mara kwenye mahoteli. Kaa ufuturu na familia yako, uijenge familia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu na familia yake kabla hajaenda kufuturu nje. Futuru kwanza na familia yako ndio uende nje. Lakini wewe imagine Ramadhani ya kwanza ya pili watu tayari wanaalikana wanafuturisha, kutafuta show off tu. Nani Dida nimemuona tayari kaanza kuposti, yupo kwenye mahoteli amealikwa kufuturu. Futuru na muzio, futuru na mheshimiwa Kumbi la Moto mstahiki meya. Kaeni mfuturu Dida kwanza na familia yako, alafu ndio utoke nje. Tufuturu ndani. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mimi na nyinyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi na mimi tulioamini. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba, mmefaradhishiwa kufunga sunna, faradhi sio sunna, faradhi ya swaumu kama walivyofaradhishiwa watu waliopita kabla yenu. We ni nani usiofunga unaenda kujulikana kwenye mahoteli unafuturu bila kufunga? We ni nani? Dida nimepata taarifa zake, afunge, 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 akae na mstahiki meya Kumbi la Moto, wakae wafuturu pamoja kama familia. Wewe dada yangu Dida, Kumbi la Moto ni rafiki yangu, swaiba wangu. Sasa hivi ndoa yao imekaa vizuri, wamerudiana, watulie sasa, wafunge. Hilo ndo kubwa namusia. Kwa hiyo na vijana nyinyi fungeni, mkifunga kabla hamjaanza kualikwa, kama una uwezo wa kufuturu nyumbani na familia yako, futuru nyumbani kabla hamjaalikana. Kualikana kule sasa hivi mnachoenda kufanya sio kualikana, ni show off. Futuru kwanza na familia yako, kula daku na familia yako, afu ndio utoke nje. Nimepata taarifa nzuri, nimeambiwa Mwambino naye ameanza kufunga. Toka ameanza kubalehe ndio funga yake ya kwanza, ameanza kufunga kwa kweli. Ameanza kufunga akiwa msafi kwa mara ya kwanza.
Harmonize naye anafunga.
Leo ndo nitapata taarifa zake, kwa sababu mimi napata taarifa za watu wa ndani.
Nimeambiwa Mwambino ameanza kufunga na Zuchu safari ndo Ramadhani yake ya kwanza kufunga akiwa msafi.
Kwa hiyo siku zote unafunga.
Sasa unafunga unakaa unaishi na kimada ndani ulikuwa unafunga. Ramadhani za nyuma alikuwa anacheza tu. Wewe unafunga eti Mwambino anaswali, Zuchu amekaa pembeni anamrekodi, wapo kwenye swala eti swala za usiku. Wewe unakaa na hawara unafunga. Dini ya mjomba wako. Walikuwa sasa hivi ndo anafunga sasa. Nimepata taarifa Mwambino anafunga na kuswali. Sasa hivi Mungu amnyoshee, amjalie zaidi aendelee kufunga na kuswali. Na Zuchu nimeambiwa sasa hivi anajistiri, havai nguo za uchi tena.
Tuambia kuhusiana na dili, ufanyaji wake wa kazi na vitu kama hivyo. Mwijaku, mambo vipi?
Mambo safi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, riziki imeongezeka kwenye familia yangu hususan mwezi huu wa Ramadhani. Tayari nimevuta mpunga, niseme alhamdulillahi rabbil alamin. Nimshukuru Mungu. Na Mr. Right nakwenda kufungua mianya au nakwenda kufungua mianya ya maisha mapya kwa vijana ambao wanaenda kutafuta nafasi. Na mimi nikiwa pale kama mtu ambaye nitakuwa na connect wa majaji au watu wa juu pale na audience, ndio kazi yangu kubwa naenda kuifanya pale. Kwa hiyo Mr. Right ya safari itakuwa moto ya moto, yani audience watakuwa na participate na wale wanaotafuta mke mchumba nao watakuwa na participate. Tazama utamu utakavyokuwa pale.
Unahisi kwa nini Mr. Right wamekuinvite wewe kuwepo kwenye mchakato huu?
No, ni mimi kijana nipo kwenye ndoa miaka 10. Sasa utamfuata nani ngije? Vijana wa maarufu wote hawana ndoa. Wanakaa miezi miwili wanaachana, miezi miwili wanaachika. Mimi ndio kijana maarufu ambaye nipo kwenye ndoa yangu muda mrefu, miaka 10. Ndoa yangu haijai kutetereka. Hujai kusikia mke wangu sijui karudi kwao, mke wangu sijui kaniblock, mke wangu sijui kafuta picha, mke wangu safari. Hapana, mimi ndio kijana maarufu ambaye ndoa yangu ni funzo kwa watu maarufu. Kwa hiyo hata hawa Mr. Right wakasema hapana, tunafanyaje swala la Mr. Right? Tunatengenezaje maisha mapya ya watu wanaingia kwenye ndoa bila kumuhusisha kijana maarufu ambaye ametaradadi kwenye ndoa? Mimi ndio kijana ambaye nimetulia kwenye ndoa yangu. Kila mtu anatamani kuwa sehemu ya maisha. Kila mtu, wasanii wakubwa wadogo wananiuliza umewezaje kuishi na mke wako miaka 10 sasa? Wananiuliza
Labda Mwijaku, labda pengine kwa mtu ambaye anaweza kukuona anaweza kusema ah, Mwijaku kuna vitu ambavyo labda wakati mwingine huwa anakorofishana na mke wake, vitu vinakuwa wanamaliza ndani ya nyumba na havileti public. Do you think kwamba Mwijaku kupitia Mr. Right utaleta vitu vya ndani ambavyo vinahusiana na mke wako kukwaruzana na vitu kama hivyo?
kabisa. Hilo ni la kweli. Kwanza nikwambie ni ukweli, kwa sababu kwenye ndoa lazima mavutano yapo, mvutano upo, kugombana kupo, hiyo sipingi. Lakini sisi tulijiwekea dhamiri kuwa mambo yetu tata tukigombana tutamaliza ndani ya ndoa. Ndoa inapata misukosuko nyingi kwa sababu kwenye ndoa watu wakigombana wanataka jamii ndio iwasaidie, kila mtu aonekane mwema. Lakini mimi na mke wangu tulichagua maisha ya ndoa kwa sababu sisi ndio tulichagua kuoana, basi matatizo yetu tutayasolve sisi. Kwa hiyo matatizo yapo, lakini tunayasolve sisi wenyewe ndani ya ndoa. Na kupitia Mr. Right nitakwenda kuwaonyesha changamoto tunazopitia vijana kwenye ndoa. Changamoto zipi? Watu kila siku wanasema simu, simu sio changamoto kwenye ndoa. Simu sio changamoto. Nitakawaletea changamoto za ukweli kwenye ndoa watu wazione.
Mwijaku, kuna siku moja uliwahi kupost clip moja kwenye Instagram, ukasema kwamba mke wako yani wewe kwamba unataka kutengeneza mazingira ya kumletea mdogo wake mtoto wako.
Mtoto wa pili.
Utaratibu ukoje?
Mtoto wa tatu, maana mimi sina watoto wawili.
Mtoto watatu.
Kuna mmoja nilimkataa na huyu Marichui. Kwa hiyo kumleta mtoto yeye uzazi wake kupata mtoto wa pili. Ndio nilikuwa natengeneza utaratibu najiandaa sasa pale. Kwa hiyo inshallah biidhnillah mwaka huu lolote linawezekana biidhnillah.
Kwa hiyo shemeji yetu ni mjamzito sasa hivi.
Sikusema hilo, mke wangu yuko very hataki asije akanivuruga. Mwenyewe ndo atakuja kuweka wazi. Mke wangu hataki kabisa mambo ya ndani kuweka wazi.
Marichu ameanza kufunga.
Marichui anafunga mashallah, nashukuru leo ni somo ya pili amefunga, na nimemwahidi mtoto wangu Marichui endapo atamaliza funga zote 30 nitampa shilingi milioni 2. Mama yake atachagua mweke kwenye account na nitawaita waandishi wa habari siku nitakomkabidhi. Na akifunga 15 nitampa shilingi milioni 1. Nimeahidi hiyo, na siku zote sasa hivi naamka naye alfajiri tunakula daku, anarudi analala na anafanya vizuri shuleni na anafunga. Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa uzazi mzuri, uzazi una hofu ya Mungu. Mtoto wangu anaamka asubuhi, baba njoo tule daku. Wallahi ni jambo jema kupata mtoto anasimama kwenye misingi ya dini. Tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu amenitendea wema mimi, sijui cha kumlipa kitu gani zaidi ya kufanya maghfira na kuomba wafu kwa vijana wengine, kumrudia Mwenyezi Mungu. Wallahi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu, na wahusieni, kaeni karibu na familia zenu, futuru na familia yako. Sio wewe kuta unaalikwa tu kwenye sehemu na kwenda, una uwezo wa kula, unaalikwa mara kwenye mahoteli. Kaa ufuturu na familia yako, uijenge familia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuturu na familia yake kabla hajaenda kufuturu nje. Futuru kwanza na familia yako ndio uende nje. Lakini wewe imagine Ramadhani ya kwanza ya pili watu tayari wanaalikana wanafuturisha, kutafuta show off tu. Nani Dida nimemwona tayari kaanza kuposti, yupo kwenye mahoteli amealikwa kufuturu. Futuru na Hiyo futuru na mheshimiwa Kumbi la Moto mstahiki meya, kaeni mfuturu Dida kwanza na familia yako, alafu ndio utoke nje. Tufuturu ndani. Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mimi na nyinyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi na mimi tulioamini. Kutiba alaykum siyamu kama kutiba, mmefaradhishiwa kufunga sunna, faradhi sio sunna, faradhi ya swaumu kama walivyofaradhishiwa watu waliopita kabla yenu. We ni nani usiofunga unaenda kuonekana kwenye mahoteli unafuturu bila kufunga? We ni nani? Dida nimepata taarifa zake, afunge, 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 akae na mstahiki meya Kumbi la Moto, wakae wafuturu pamoja kama familia. Wewe dada yangu Dida, Kumbi la Moto ni rafiki yangu, swaiba wangu. Sasa hivi ndoa yao imekaa vizuri, wamerudiana, watulie sasa, wafunge. Hilo ndo kubwa namusia. Kwa hiyo na vijana nyinyi fungeni, mkifunga kabla hamjaanza kualikwa, kama una uwezo wa kufuturu nyumbani na familia yako, futuru nyumbani kabla hamjaalikana. Kualikana kule sasa hivi mnachoenda kufanya sio kualikana, ni show off. Futuru kwanza na familia yako, kula daku na familia yako, afu ndio utoke nje. Nimepata taarifa nzuri, nimeambiwa Mwambino naye ameanza kufunga. Toka ameanza kubalehe ndio funga yake ya kwanza, ameanza kufunga kwa kweli. Ameanza kufunga akiwa msafi kwa mara ya kwanza.
Harmonize naye anafunga.
Leo ndo nitapata taarifa zake, kwa sababu mimi napata taarifa za watu wa ndani. Nimeambiwa Mwambino ameanza kufunga na Zuchu safari ndo Ramadhani yake ya kwanza kufunga akiwa msafi.
Kwa hiyo siku zote anafunga.
Sasa unafunga unakaa unaishi na kimada ndani ulikuwa unafunga. Ramadhani za nyuma alikuwa anacheza tu. Wewe unafunga eti Mwambino anaswali, Zuchu amekaa pembeni anamrekodi, wapo kwenye swala eti swala za usiku. Wewe unakaa na hawara unafunga. Dini ya mjomba wako. Walikuwa sasa hivi ndio anafunga sasa. Nimepata taarifa Mwambino anafunga na kuswali. Sasa hivi Mungu amnyoshee, amjalie zaidi aendelee kufunga na kuswali. Na Zuchu nimeambiwa sasa hivi anajistiri, havai nguo za uchi tena. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atuongoze hata mwezi ukiisha waendelee kuswali na waendelee kuwa mfano kwa wengine. Tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Nimeona Diamond amepongezwa na watu kwa kumleta Tanasha nyumbani, kumleta mtoto Naseeb Junior wale pamoja.
Ni ujinga, huwezi kumpongeza mtu kumleta nyumbani kwako analala hawara, ni makosa. Angepaswa kuleta mtoto amtafutie apartment. Shehe, usichezee dini ukafanya masiara. Huwezi kumleta hawara ndani unakaa naye siku tatu siku nne, eti unasema unampongeza. Sio cha kumpongeza iko. Hawara haletwi ndani ya nyumba. Hawara hukai naye pamoja. Wewe unajua kilichotokea usiku? Sasa huwezi kumleta hawara ndani ya nyumba. Alichokifanya ni makosa kisheria. Huwezi kukaa na hawara ndani ya nyumba, ni kosa kisheria. Tena siku chache kuelekea mwezi wa Ramadhani anafanya hivyo, ni kosa kisheria.
Tuzungumze pia kuhusiana na Harmonize. Tumeona ameweza kuposti video akiwa pamoja na Sishikiki. Inasemekana kwamba wawili hao wapo kwenye mahusiano. Ulizungumza kuhusiana na Kajala ukasema kwamba pale alipotea. Na vipi kuhusu huyu aliyekuwa naye sasa hivi?
Huyu mahusiano haya nikwambie hatadumu, kwa sababu Kishikiki yupo kwa sababu ya fames na yupo kwa sababu ya kuchuma, kwa sababu Harmonize lina hela. Lina hela. Umeona yule mwanamke kaanza mahusiano kapata renji nyekundu. Kwa hiyo nikwambie tu, sema tu penzi ni wanasema penzi ni upofu. Sawa eh? Penzi ni upofu. Sasa hivi hata umwambieje atakuona wewe mbaya. Lakini nimwambie yule nani anaitwa nani? Si mwanamke wa kuoa. Namjua vizuri mimi na nitaposti picha nilikuwa naye, muhoji nilikuwa naye wapi? Nitaposti picha niko naye, nilikuwa naye wapi mjiulize. Nitaposti picha kurasa yangu.
Na kama chaguo lake sahihi Harmonize, labda anahisi kwamba ndio chaguo lake.
Unaweza ukawa chaguo lako lakini sio mwanamke wa kuoa. Watu wangapi wamechagua wanawake kuoa lakini yeye anamisi chaguo lake lakini si chaguo lake. Sio chaguo, sio mwanamke sahihi wa kuoa. Ili kuoa angalia vitu vitatu. Yeye ni Muislamu, tunafuata sheria ya Kiislamu. Uoe mwanamke kwa kuzingatia vitu vitatu. Oa mwanamke kwa sababu ya dini yake, oa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, oa mwanamke kwa sababu ya tabia yake na ahlal baiti yake. Yule utamuoa kwa sababu gani? Hana sifa zote hizo, sio mwanamke wa kuoa. Yule wapo pengine wanachezeana na ashababi al-nusu al-majnun, ujana ni nusu wenda wazimu.
Tulimwona
Kwa hiyo nimwambie tu mwanamke wa ndoto yake wa maisha yake bado hajampata. Kwa sisi ambao tupo kwenye ndoa tunajua mwanamke wa ndoa ana muonekano upi.
Okay, Mwijaku, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa mtangazaji ambaye pia mnafanya naye kazi kwenye ofisi moja Clouds, namzungumzia Mo J. Amekuwa na mvutano mkubwa sana na mzazi mwenzake Gigy Money. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii vitu vimekuwa ni vingi sana. Imefikia pahala pia leo tumeona Gigy ameenda live, ameenda kumkamata akiwa na mke wake. Labda pengine wewe ni mtu wa karibu wa Mo J, kwa hizi moment ambazo pia zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mvutano kati yake na mzazi mwenzake, una ushauri gani?
Mimi kwanza nimwambie moja hii, katika siku ambayo amenidisappoint ni leo. Mwanamke uliozaa naye, mwanamke ambaye anakulelea mtoto wako, huwezi kumpelekea polisi kumtia ndani.
Mwanamke ulizaa naye na Gigi asimuone vile anakaa anapiga kelele anaongea kuhusu yeye, ni wivu. Na sisi Waislamu, subhanallah. Mama tumefunga wenzio, tumo ndani ya swaumu wenzio. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah fa na'udhu billahi min dhalik. Astaghfirullah. Msicheke. Tumuhusie au heshimu mwezi, sio mavazi ya kuvaa yale. Kwa hiyo mimi nimwambie Mo J ni rafiki yangu, swaiba wangu, lakini katika tukio alilofanya leo la kumkamata mzazi mwenzie amenisikitisha sana. Amenidisappoint sana, na kuanzia leo nitamchukia sana Mo J. Ngoja nimalize dada, acha kiherehere. Yule dada asione Gigi anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mo J, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke. Mpaka anakuzalia manake amekupenda. Anaongea Gigi sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mo J. Lakini Mo J inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo clip inakuwa inaishi, anaonekana Mo J anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine yule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Atamtazama vipi babake? Nimwambie amefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi Gigi. Gigi ni wivu unamsumbua juu yake, si lingine lolote. Kama atakuwa mmoja amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigi, amenidisappoint. Na nilichochukizwa zaidi, kwa nini amekwenda kumkamata Gigi alafu anamrekodi? Je, ni yake amdhalilishe mzazi mwenzie? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemfanya kuwa baba kwa mara ya kwanza? Amdhalilishe mwanamke ambaye amemstiri wakikaa kwenye haja zake? Leo anamrekodi kumuonyesha namkamata. Astaghfirullahul azim, fa na'udhu billahi min dhalik. Mo J, mtake radhi mzazi mwenzio. Umefanya kosa kubwa sana kumpeleka polisi. Mimi najua maisha ya wanawake. Najua mwanamke akipenda namna anavyokuwa. Ule ni wivu wa upendo, si jambo lolote lingine. Amedisappoint sana Mo J. Nimuombe arejee vitabu vya dini, angalie wivu ni sunna au si sunna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake zaidi ya watatu. Wakati anaumwa Mtume Muhammad yuko kitandani, akaa anaomba kuhudumiwa chakula. Mke wake wa pili akampelekea chakula, kwa bahati mbaya akaanguka. Kuanguka wale wote akakimwaga kile chakula. Wale wanawake wengine wote wakatamani leo ule mwanamke apewe adhabu kubwa. Lakini angalia, Mtume anajua wale wivu wao wanataka huyu ni muadhibu ili aonekane mbaya mbele zake. Lakini tazama mwisho wake, Mtume Muhammad akamwomba mke mwingine, akaleta chakula akakusanya, akamwambia nenda nacho. Huyu ameangusha chakula kwa sababu ya upendo kuniletea kwangu mimi. Ana furaha kuwa leo ananihudumia. Sio amefanya kwa sababu ya kusudi, ana furaha. Wale wenye wivu wote wakaumia. Kwa hiyo wivu upo toka enzi za sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimwambie Mo J, ule ni wivu.
Kwa hiyo kwa matusi yote ambayo Gigi amemtukana Mo J, amemtukana yeye,
Ule ni wivu, anatakiwa akae naye chini, ni wivu. Mwanamke ana wivu, mwanamke akiwa na wivu anaweza akafanya lolote. Mwanaume anatakiwa uwe na akili. Wanawake wana wivu wa hali ya juu. Wanawake wana wivu wa hali ya juu, wanaweza kuharibia pepo wewe, wivu wa mwanamke. Kwa hiyo unatakiwa uishi kwa akili. Mwanamke ukiona anazidi mfate. Nini tatizo? Mtoto mlei ada.